Cha Joshua sura ya kwanza mstari ule wa 3
Yoshua 1:3 imeandikwa, kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu
imeandikwa, kila mahali zitapokanyaga nyayo za miguu yako nimewapa ninyi, kama nilivyowapia Musa.
nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Anaposema kila mahali zitapokanyaga nyayo zako, maana yake nimekupa. Tafsiri halisi kwenye nyayo kuna mamlaka. Ndio maana neno la Mungu likasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka. Yaani nyayo zimepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza.
Ndio,
Nyayo zimepewa mamlaka ya kukanyaga mamlaka ya shetani.
ndio,
Lakini wachawi wanajua wakushughulikieje.
ndio,
Wachawi wanajua wakuibeje, wanatumia nyayo hizo hizo.
ndio,
Ndio maana ukipita wanakuchukua unyayo. Wanajua tukichukua unyayo tumechukua nyota yake, tukichukua unyayo tumechukua nafsi yake, tukichukua unyayo tumechukua mamlaka yake, tukichukua unyayo tumechukua uwezo wake.
ndio, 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 ndio.
Na hakuna kitu ambacho wachawi wanakitumia sana kama nyayo. Yaani usione unatembea mtu anakufuata nyuma nyuma, mwingine anafuatilia unyayo wako.
Ni kweli.
Soma Zaburi ya 56 mstari wa 6. Nataka tu nikufunulie ile siri uione.
Nitasoma Zaburi ya 56:6.
Ehe, imeandikwaje?
Ukutanika kujificha,
Anasema wanakutanika, wanakusanyika kujificha.
kujificha.
Kwa nini wanajificha? Wasionekane. Maana wachawi wanapenda kujificha, wanapenda kuloga, hawataki julikane wameloga wao.
Ni kweli baba,
Wanapenda kutesa, hawataki wajulikane ni wao.
ni kweli baba,
Wanatesa ndoa yako, wanatesa watoto wako, alafu wa kwanza kukuuliza habari ya mtoto wako ni wao, wakati wao ndio wamewasha huo moto. Mtoto wako anaendelea hivi, ule ugonjwa alishaponaga? Wakati wao ndio wamepanda mti, wanasema huu mti ukichipuka augue.
Ni kweli baba.
Wamekusanyika tena wamejificha. Ehe, endelea.
Kuziangalia nyayo zangu.
Wamekusanyika, wamejificha, wanaangalia nyayo zangu, wanaangalia na kanyaga wapi wachukue. Ndio maana unaweza ukawa unatembea, ukigeuka nyuma unamkuta mtu kachuchumaa. Sasa tumbo linamuuma. Pale ulipokanyaga wewe, yeye ndio kaenda kaona ni mtaji. Unakanyaga, unapita, unashangaa huko kule mbele mtu anainama, akifanya hivi kachukua. Anajua kashakushika, kashakudaba. Miguu ya mwanadamu ikinaswa, nyayo zikinaswa, si rahisi kutoka huko. Watu wakinaswa, ujue kabisa sio rahisi kutoka.
Ni kweli baba,
Mtu akinaswa msaada anakuwa hana.
ni kweli baba,
Mtu akinaswa anakuwa anapangiwa akae wapi.
ndio,
Ndio maana wengine mnajikuta mnashinda kwenye biashara za watu, mnafikiri mnashinda kwa kupenda, kumbe mnashindishwa.
ni kweli baba.
Kuna mtu akiona nyota yako inang'aa, yaani siku tu ulipoenda dukani kwake, saluni kwake, si wapi, siku ya kufika tu nyumba yake ikawa kama umeing'arisha, hakuachii. Miaka 5 unamkuta mtu anakula sehemu hii, mgahawa ni ule ule, miaka 5. Hata kama ana njaa kiasi gani, hatanunua hata muhogo wa kuchoma mpaka aende hapo. Sio wote wema kama wewe. Wamejificha, wanavizia nyayo zangu, na wakishavizia wananinasa. Fungua Zaburi ya 57 mstari wa 6.
Imeandikwa, wameweka wavu
Wameweka wavu ili waninase miguu yangu.
ili kuninasa miguu yangu.
Kwa nini asinase mikono? Yaani sehemu pekee ya kumnasa mtu ni miguuni. Hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Kwa hiyo kama hauna Yesu, hatua zako haziko salama. Acha nikwambie, kama hauna Yesu hauko salama. Kama humtaki Yesu hauko salama.
Ndio,
Usipomwamini Yesu hauko salama.
ndio, ndio,
Usipompokea Yesu hauko salama. Usipotembea na Yesu hauko salama.
ndio,
Una pesa, kama una Yesu hauko salama.
ndio.
Hey! Usalama ni Yesu.
Amina.
Kwa sababu hata kama una pesa, wenzako watanasa miguu yako kupitia uchawi.
Ndio, ndio,
Ukiringia madaraka, wenzako watakupiga kichawi.
ndio,
Ukiringia vyeo, wenzako watakupiga kichawi.
ndio,
Ukiringia elimu, wenzako watakupiga kimila.
ndio,
Hauko salama. Maisha bila Yesu hauko salama.
ndio.
Maisha Yesu hauko salama.
Ndiyo.
Fungue Mithali 5:5.
Nitasoma Methali 5:5 imeandikwa. Miguu yake inateremkia mauti,
Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake Zimeshikamanishwa na mapepo ya kuzimu.
hatua zake zinashikamana na kuzimu.
Yaani kuzimu ndio inakuamulia uvae nini, uende wapi. Ndio maana unamkuta mtu kavaa ovyo ovyo, ukimgusa mkali. Au unamkuta mwanamume katoroka nyumbani, kamwacha mke mzuri, unamuuliza vipi, mbona hutaki kurudi nyumbani? Nitakupasua. Unanipasuaje? Nimekwambia habari ya kurudi nyumbani.